Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Unatakiwa ucheze kwanza kabla mpira uishe. Kila mchezo unaocheza una nia ya kushinda. Kila mchezo unaocheza wana nia ya kushinda, na huu ni mchezo mwingine ambao wana nia ya kushinda pia.
Tutarajie kushuhudia mchezo wa aina gani leo Babu Zaka? Naona umepiga mpaka na suti. Hii suti kwa ajili ya kuchukua kombe au?
Ya mchezo kwa kawaida, mchezo kati ya Azam na Yanga ni mchezo bora sana, mchezo ambao timu zote huwa zinakuwa vizuri sana, wachezaji mechi huwa wanaitaka. Wale wale wachezaji ambao unaona wa kawaida kwenye mechi zingine, kwenye mechi kama hii unakuwa tofauti sana wa timu zote mbili. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia mechi kubwa kuliko zote Tanzania kimpira, sio kihistoria, kimpira. Hii ndio mechi kubwa kuliko zote Tanzania, na watu wanaotarajia kuipata hii mechi watafurahi sana. Hapana, nilikuwa njiani. Of course nimeona ya, unajua Iliza na TV ndani eh? Ya, nimeona. Nimeona watu wamerukaruka, wamerukaruka hivyo. Wamerukaruka tumeona.
Umemtazama vipi mnyama Simba?
Nimeshindwa kuelewa kati yao pale nani, kwa sababu nimeona watu wanafanana fanana. Sasa na mimi nilikuwa njiani, nilikuwa sioni, yani timu zote zinafanana kiwango.
Iliyopata matokeo ile. Ile ilishinda goli moja.
Ah, okay. Hongera kwa kushinda. Unajua kushinda kitu kizuri eh? Hongera zao. Inatosha kusema hivyo.
Wana kikosi cha bilioni 7 lakini hujaona chochote.
Thamani ya kikosi huwa haina tafsiri ya uwanjani, kwa sababu mnaweza kama mmepigwa, yani unaweza kumnunua mchezaji hela nyingi, kumbe hastahili hiyo hela. Si unaona? Kuna wakati Arsenal walikuwa wanazungumza kuhusu Pepe. Kuna winga fulani walimnunua kutoka Ufaransa, yule raia wa Ivory Coast Pepe, pauni milioni 72 uwanjani ya kufanana hata na pauni milioni 30. So ni namna gani mnaongea, namna gani timu inauza mchezaji inajua kung'ang'ania mchezaji wao, nyinyi mlikuwa mnapupa kiasi gani, ndio inakuja thamani hiyo pesa nyingi, lakini haina tofauti, haina maana kubwa uwanjani. Mnaweza mkapata mchezaji bora sana bure au kwa bei rahisi, inategemea nyinyi mnaongeaje.
Blanco amekuwa na consistency sana kuanzia kwenye michuano ya pre-season, si ndio? Na mechi yake ya kwanza ya kimashindano ameweza kuscore. Tumtarajie na hii leo pia kwenye mechi kubwa dhidi ya Yanga.
Blanco hadi sasa amecheza kwa asilimia 30 ya uwezo wake. Bado yuko mbali sana. Bado ana struggle vitu vingi sana kwenye mpira wa Tanzania. Tutamuona vizuri huko mbele. Sasa hivi bado Blanco yuko bado kwenye sehemu ndogo sana ya uwezo wake. So tuendelee kusubiri, tutamuona bora zaidi huko mbele. Kufunga sio haidefine mchezaji kufunga. Unajua kufunga, tusidanganyike na magoli tu peke yake kwa dhani ndio mchezaji bora sana. Ni namna gani ana link up na timu nyingi na timu yake, anashirikiana na wenzake. Hicho ndio kitu ambacho kinamdefine mchezaji bora. Sio tu kufunga. Unaweza kufunga goli 30. Mara ngapi wanakuja wafungaji bora wa ligi za watu hapa, wanakuja na magoli 30 kwao, wanafika hapa anashindwa kucheza. Umeona eh? So kufunga peke yake haitoshi. Namna gani anacheza sana na wenzake, anasoma mchezo vizuri, anaelewa mbinu za mwalimu, hiyo ndio inamdefine mchezaji bora.
Tunaona Faisal leo anakwenda kukutana na Young Africans, na mara ya mwisho alimwagiwa maua mengi kweli kweli na kocha wa Wydad Casablanca, kocha Rulani Mokwena. Pengine kama timu wapo morali yoyote kuelekea katika mchezo huu wa leo kwa mchezaji wenu Faisal?
Fei sio mechi yake ya kwanza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi tu kama nyingine.
Nasemea kwa mara ya kwanza kusifiwa na kocha Mamelodi.
Mamelodi kocha wao, I mean kocha wa Wydad alikuwa Mamelodi.
Wa Wydad.
Faisal alishasifiwa na Emmanuel Amunike. Unamjua Amunike? Amunike alisema Faisal alianza akacheza Barcelona. Alisema Barcelona kwa sababu yeye Amunike amecheza Barcelona. Na sio tu Barcelona. Barcelona iliyokuwa na Ronaldo de Lima. Ushakumsikia huyo mtu? Yeye ndo alikuwa kwenye hiyo timu. Kwa hiyo alikuwa na wachezaji bora sana. Alivyomuona akasema huyu anatosha kucheza Barcelona. So hawa wengine wakina Rulani Mokwena, wakina nani wanapita mule mule tu. Yaani tayari treni ilishapita, halafu hivi ni viberenge vinakuja nyuma.
Hii ni fainali ya tano mnakutana na Yanga. Fainali nne ambazo mmecheza, Yanga amewadefeat. Unadhani uwezo wa Yanga uko wapi na Azam wamejipanga kiutofauti leo kuchukua ubingwa?
Mimi nadhani tuizungumzie tu mechi hii. Haya mambo ya huko nyuma haina kwenye mechi husika huwa haina maana yoyote.
Historia haina madhara yake.
Historia inabaki takwimu kwenye vyombo vya habari na nini na nini na nini, lakini kwenye mchezo mkuu uwanjani historia haina maana yoyote. So huu ni mchezo mpya, wacha tukaone utakavyokuwa.
Zaka, leo umevaa suti nyeupe siku ambayo mnakuja kucheza mchezo ambao mnaweza mkachukua ubingwa ama msichukue ubingwa. Suti hii bwana inaweza ikaingia doa ama inatoka nyeupe hivi hivi.
Kwa hiyo inabidi niwe na post picha zangu zote ambazo navaa suti, sio?
Leo
Manake mimi sio kitu kigeni, yani
leo ni siku kubwa kwa sababu mkicheza vizuri.
suti.
Hiyo ni obvious, kila mtu anajua hiyo, kwa sababu ni fainali. Fainali kombe uwanjani, so ukishinda bingwa. Kwa hiyo hakuna kitu kipya kwenye hilo. Nadhani labda tungezungumza kitu kingine sasa kwamba unachukuliwaje huo ubingwa, lakini kwa maana kuna kombe uwanjani, hiyo obvious ndio iko hivyo. Nadhani hata wewe unajua hivyo, so ibaki hivyo hivyo.
Na bila shaka mmejipanga vizuri kabisa.
Ya, tumejipanga vizuri, na unapoenda kucheza fainali inabidi ujipange fainali, kwa sababu mashindano ya mtoano yanahesabia magoli tu, so ni kujitahidi kufunga magoli mengi kuliko mwenzako, na ndio kitu ambacho sisi tulijiandaa nacho.